Ikaandikwa kwenye karatasi, ama ahadi ikatamkika, ama ahadi mtu akaitoa na kuifanya baadaye. Na ahadi si kitu kizuri tu, ahadi ni kitu hata kibaya kinaweza kikawa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Sio ukasikia ahadi ukadhani ahadi neno zuri unalisikia linavyotamkika, lakini kuna ahadi. Unaweza ukatoa ahadi, bwana, mimi siku nikiwa polisi nitahakikisha ukoo mzima na wapiga risasi. Bwana Yesu asifiwe. Unaandika sehemu ahadi, umeahidi, na kweli ukiwa polisi unaanza kuwachapa mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unatimiza nini? Ahadi. Sasa leo tunataka tuangalie madhara ya ahadi za uongo na madeni. Ndani ya watu wamejaa madeni. Madeni mengine ni ya kujisababisha mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna madeni ambayo watu wanajisababisha wenyewe. Nenda unakopa kopa pesa kwa sababu ya kununua nguo. Kwa nini? Tunaenda kwenye matanga ya kifahari, siwezi vaa nguo za zamani, ama hii ni Krismasi, sasa tunaelekea Krismasi. Mimi nitakopa tu hizi nguo za zamani, Krismasi hii nilivaa zile zile, tena awamu hii nivae zile zile. Kwa hiyo unakuta mtu badala ya kuridhika na kile alichonacho kwa wakati na kuangalia njia zake za mapato ni zipi, anajiingiza taratibu kwenye madeni. Bwana Yesu asifiwe. Unajiingiza kwenye deni wewe mwenyewe, na ukishaingia ndani ya deni ndio unakaa katika wakati mgumu, wakati wa kumlaumu Mungu na kujiona hauendi mbele. Anazungumza madeni, tusikope. Kukopa lazima tukope, na somo tunapoenda utalielewa baadaye, kwa sababu sitalimaliza leo. Kukopa unaweza ukakopa, lakini madeni, Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza watu wanaokopa hawarudishi, watu wanaoahidi hawatoi. Bwana Yesu asifiwe. Unatumainisha watu kwa sababu ya shibe fulani ama kujiona kwamba watu wakuone wewe ni nani, kama jinsi ambavyo unaona kwenye matanga watu wao wanaahidi vitu vingi sana. Sasa marehemu amekufa, hakuna shida, tutakuwa pamoja na hii familia, watoto hawatahangaika, na ni maneno tu ya kuongea katika jamii ili watu wafanyeje? Wafurahi kwamba si mnasikia yule mjomba wake wa Nairobi alivyozungumza, hawa watoto hawatapata shida. Subiri haya maisha yaje yaendelee katikati hapa, unashangaa watoto wa marehemu hawana viatu, hakuna mtu anayetembelea pale, hata wakiugua hakuna. Na kwa sababu ni nini? Huyu mtu ametoa ahadi, lakini ahadi za nini?
Uongo.
Sasa kama sisi wanadamu tunaziangalia hizo ahadi za uongo tena kwa hasira, kwa sababu wanasema ahadi ni deni. Ukishaahidi tayari mtu umeshamtumainisha kile kitu ni chake, akikudai usishangae, si ndio hivyo?
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozidi kuendelea miaka hadi miaka, kuna vitu ambavyo vinasababisha watu wanakosekana. Madhara ya kwanza ya ahadi, tunaanza madhara ya madeni na ahadi zisizotimizwa. Madhara ya kwanza, deni ama ahadi zisizotimizwa husababisha stress, msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Andika hiyo. Madhara ya kwanza, madeni yanasababisha mtu anakuwa na msongo wa mawazo mpaka familia yake haina furaha na yeye, kwa sababu madeni hayataki kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umewahi kuwa na deni, utajua kwamba usiku wa deni ni mfupi kuliko unavyofikiria. Watoto wakipiga mziki, yaani unataki redio, hutaki usikilize redio, hutaki usikie watoto wakicheza nje. Yaani kichwa kimechanganyikiwa kwa sababu kesho ni siku ambayo Kenya Women wanakuja kung'oa mabati ya nyumba yako. Nyumba ulijenga unatamba, sasa wanakuja kung'oa kila kitu mpaka vile ambavyo ulivipata kwenye shida yako. Kwa hiyo mtu unakuta na mawazo mengi mpaka mtu anajifikiria labda mimi ningekuwa hata ndege wa angani, kwa sababu Biblia inasema wale hawapandi wala kuvuna, hata ningekuwa sijui nini.
Mm.
Ulishawahi jiuliza hawa ndege wa angani ambao hawapandi Inaonyesha usiku, wewe unafikiri wako wapi? Kama unafikiri kuwa ndege ndio kitu cha muhimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatamani uwe ndege, unatamani uwe hata ni farasi. Wewe ushaiona farasi mvua ikinyesha ya mawe huwa anafanyaje? Wewe umetengenezwa mtu wa thamani sana, unalala kwenye kitanda unachotaka, baridi ikizidi unachukua nguo unajifunika vizuri, lakini hao hayawani unaotamani wewe kwamba siku moja mimi hata ningelizaliwa mbwa kule Marekani, kwa sababu madeni ni mengi. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nizungumze na watu juu ya madeni, kwa sababu ni madeni ambayo kuna mtu ana sababu ya kuingia kwenye deni na kuna mtu anaingia kwenye deni mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa mfano, ukija hapa sisi ukatuahidi utatununulia keyboard, tulikwambia utuahidi, tunaidai, tunaitaka, sitakutia stress. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana mnaona wengine wamekimbia na hela za kwaya, na nyinyi wana kwaya ni wapole. Mimi ningekuwa mwana kwaya nazitoa, si ni za kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Utazipataje? Utazipataje? Hakuna machifu, peleka kwa chifu. Kudai kilicho chako ni chako, hakuna kidhani oh, hawajaokoka vizuri, hawajaokoka vizuri. Hako kahela ni ketu nakataka. Hata Biblia inajua kwamba lazima ulipe nini?
Deni.
Dawa ya deni ni kulipa, sio kuleta maneno msinisumbue sijui nini nini nini.
Kulipa.
Hakuna dawa ya deni ni kulipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wengine mlio kanisani mlio na madeni mbele za Mungu, dawa ni kufanyaje?
Kulipa.
Hakuna namna ya kutoka kulaumu viongozi wananifuatilia, wana kielele sana, labda wao kwa sababu wana njia za mapato hawaoni sisi maisha yetu yalivyo magumu. Sasa wao kama Mungu hatutaki, hatujui, tunataka hiyo ahadi uliyoitoa ni mali ya nani? Njia za mapato ama shibe iliyokuwa umeshiba siku ile usiku ikasababisha utafute sifa katika jamii kwamba labda niseme waone na mimi huwa natoa. Hiyo ilikuwa ni ya kwako mwenyewe.
Mwenyewe.
Uliposema hivyo tukaandika, tunakudai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakudai tena kwa nguvu. Kwa hiyo madeni husababisha mawazo, msongo wa mawazo. Namba moja, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wake wa kwanza mpaka wa 7. Kama mtu akifika hapo anisomea haraka haraka. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Mstari wa kwanza hadi wa 7.
Ndio.
Inasa.
Acha nisome neno la Mungu jinsi ilivyoandikwa.
Ndio. Ndio.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuua amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Mstari wa pili, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Mstari wa tatu, akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Mstari wa nne, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Ukavitenge. Mstari wa 5. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanao. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Mstari wa 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mstari wa 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Mstari wa 8.
Naishia wasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno lilikuwa limeshaombewa, nafikiri liko salama na limeombewa kuanzia usiku na tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwanamke mmoja miongoni mwa wake za manabii walimlilia Elisha wakisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia hizi sentensi unaona kabisa wazi hapo kwamba wakati Elisha anatumwa kwenda kwa huyu mama, hii habari tunaijua sana, sijui tunaielewa.
Mm.
Kuna sehemu alianza kulalamika, alikuwa na mawazo sana.
Mm.
Mtumishi wa Mungu Elisha anamwambia nipikie nile, anasema tumesalia kaunga yaani kakozi kamoja, stress kibao.
Sina chochote.
Yaani anajiuliza hivi, hata stress zenyewe zilikuwa ni nyingi, kwa sababu alikuwa anawaza kwamba ni kamoja tu kale tutakala na mwanangu alafu tufe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na namna, kwa sababu inaonekana wazi ni kama ilikuwa ni kwamba ni mwanamke aliyekuwa jobless amekaa, maana anasema mtumishi wako amekufa Bwana, wewe ndiye unayejua, mimi sina lolote, sijui nini nini, mimi nitafanya nini. Ana mawazo mengi, lakini mtumishi wa Mungu baada ya kumtendea yote akamwambia sasa, mstari wa 7 huo, simesikia ulivyosema, nasema mstari wa 7
Mm. Ndipo akaja.
unasema, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti afanyeje?
Akayauza akalipe deni.
Si ni Biblia. Nenda nayo ukauze viazi vyako ulipe deni. Bwana Yesu asifiwe. Kauza hiyo TV ya mkopo ulipe deni. Lipe deni. Bwana Yesu asifiwe. Si ulitaka kuwa wa kisasa?
Amen.
Kauza hicho kitanda ambacho umeshindwa. Huyu mtu anataka hela zake sawa sawa na mkataba wake ambapo mlikuwa mmeandikishana. Kwa nini? Kwa wakati anataka na yeye afanyie kazi zake Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo madhara ya madeni na ahadi za kujiingiza mwenyewe na kukopa vitu hauvirudishi vinakuleta kuwa na stress nyingi pale unapohitajika kuvilipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hapa anadaiwa? Nani? Nasikia watu wanasema mimi nadaiwa, niliahidi microphone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anaposema yuko adai nadaiwa, hata kwa yeye inanidai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini havinifanyi mimi niingie kwenye stress. Niliahidi mwenyewe nikiwa na akili timamu mimi nitatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe uliye na madeni yamekuweka kwenye stress, huna maisha, huna kazi, ulimi, huna biashara, unategemea baada ya msimu mwingine ukishauza yale mahindi, uuze mahindi, alafu baadaye tule tuhela utule, alafu huna kazi ya kufanya.
Amen.
Kwa nini madeni yasikuone? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utafanyaje sasa? Nini ulikuwa unasemaje? Tafuta jambo la kufanya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tafuta jambo la kufanya. Nyinyi mlioolewa, mlio na waume zenu, sio mwanaume anayetafuta hela peke yake, atakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila siku tu simu halo. Ina maana haujui kwamba chumvi imeisha. Yaani mwanaume akununulia hadi chumvi ya shilingi 10. Wewe huwezi kujua hata kutunza maganji, siku moja ununue mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu mwanaume tangia nije kwake mimi simuelewi elewi, hatuli hata nyama. Sasa mtakula nyama lini? Mama yake anamwangalia, watoto wake wanamwangalia, shangazi wanamwangalia, wewe mwenyewe unataka ukae vizuri, afanyeje?
Tapasuka.
Afu Bwana Yesu asifiwe. Lazima mwanamke naye awe na vitu vya kufanya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ili msikae kwenye msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka mzima ujala nyama, ndio hiyo unakuta mkienda kwenye maugeni haya wakuja, si mnajua yalivyo. Nyama, chapati, nini. Yaani unataka ule kama unakufa kwa sababu maisha mabovu.
Mandazi.
Bwana Yesu asifiwe. Maana hivyo ni vitu ambavyo kama unavifanya kwako, labda umeamua kwamba kila Jumapili nitapika pilau na nini, tukitoka kanisani tunakula. Sasa ukifika pale, bahati nzuri sasa unakuta anayepakua ni yule unayemjua, yaani kila dakika umegeuka. Kwa sababu gani? Unakuwa na stress, huna uwezo wa kula unachotaka, huna uwezo wa kuvaa unachotaka, huna uwezo wa kuamua kwamba ngoja nikae leo wiki nzima nitembelee ndugu hatujaonana siku nyingi. Wewe ni mtumwa wa maisha tu, unashika hiki, unashika hiki, unashika hiki, yaani stress kibao. Ukikaa hivi, mtoto amerudishwa, anataka hela ya shule, mtoto akitoka hela ya shule amerudi, huyo tena unasikia babu yenu amekufa tena, matanga na matanga yenu haya kuvaa vizuri, unajiuliza tena kushona nguo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amina.
Watu hawataki kufanya misingi, wamekalia kuomba na kutumainia upepo, fursa zinakuja hawafanyi. Kwani nyie mnaona wanauza pale Getong'anya pale vitu ni wajinga? Hakuna watu wanauza sambusa hapo shilingi 5 5 na wanaenda na hela nyumbani. Wewe umeshindwa nini kutengeneza uji wa wimbi mzuri ambao umechanganya na maziwa kidogo? Chukua mihogo, unachukua ile mihogo, unachukua mafuta yale ya kawaida, unachanganya ile mihogo, unaiwekea ngano juu, alafu unakata kidogo kidogo hivi. Unafikiri utakuja na hela? Bwana Yesu asifiwe. Sasa umekaa tu fikiria nini? Unahitaji kufika kwenye viwango vya kimungu, utoke kwenye stress za madeni, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lima hata sukuma, ndugu yangu. Sukuma ukishalima ikikubali tu kwamba umeanza kutoa kila wiki una kahela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na haina gharama. Sasa sukuma nitalima, alafu magunia mara siku moja niliwahi kulima, nilipolima mara ya kwanza zilivyoiva tu mimi tu ndo waga na mikosi, gunia likafika 200. Kwa nini 200? Kama ukiwa unapeleka gunia tatu unapata shilingi ngapi? Mia ngapi? Sasa umeziomba kwa nani? Si ni zako. Bwana Yesu asifiwe. Si ni zako. Sasa hivi huna cha kufanya, hela unatoa wapi? Hebu tuulizane leo. Eh? Mpaka umekuwa na vikombe ambavyo hata mtu ukimtegea chai anataka vitu, huna hata uwezo wa kununua vikombe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Vikombe vyako tu wewe mwenyewe, akija watu ndio unaanza kuviosha, unatamani umtengee maji hata kwenye kasuku. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi kubadilisha maisha yako kama hufanyi nini? Kazi. Kwa hiyo madeni yanamfanya mtu anakuwa na nini? Na stress. Huyu baada ya kupata ile neema, alipopata ile neema, vyombo vikafurika, akaambiwa ijapokuwa utabaki na kitu chako, lakini hakikisha unalipa deni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda kayauze, alafu ulipe nini?
Deni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 2, deni ama ahadi za uongo husababisha kikwazo kwenye huduma na utumishi wetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nayo imekaaje? Deni ama ahadi za uongo zinamsababisha unakuwa kikwazo. Kuna mtu kikwazo hapo? Kuna Utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watumishi vikwazo humu, eh? Hata nyie na nyie nimewasikia, nyie ndio vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa nini? Wenu wa kusimamaga. Hizi taa nitang'oa zote. Hapo umeshang'oa umemaliza. Zimekuja na kuja nitang'oa zote niweke mpya. Hapa nitapamba, watu wanapiga makofi. Nilikuwa 2010 tulikuwa kanisa moja Mwanza inaitwa Living Water. Wakati wanasema mambo ya ahadi, jamaa mmoja akasimama, alikuwa kiwete, akasema aliombewa, sijui alikuwa amefanya nini, akasimama kwenye mchango akasema, mimi nitatoa milioni 100 za Tanzania. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitatoa shilingi, yani hakuna hata makofi, maana hata kila mtu aliduaa. Huyu ameguswa na Mungu. Wakaandika. Alionekana. Yaani ni hivi mpaka na kesho na kesho kutwa. Wakaanza yule mzee wa milioni. Unajua mtu akishakuahidi unaanza na bajeti yako. Wameniambia jana sasa utalipa 10,000, unaanza kupiga mahesabu 3,000 utanunua nini? Hata hela hujazichukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati utumishi wako unaweza ukawa kikwazo mbele za watu sababu ya madhara ya madeni yako. Bwana asifiwe. Ni aheri ukae tujue kwamba hivi yule kiongozi, yule mtumishi ajitambui, atoaje hela, tukuweke kwenye hilo kundi, si ndio? Lakini sio ufike hapa ilikuwa vile dogo. Kuna dogo aliwahi kutuahidi keyboard hapa. Alisema atatununulia keyboard. Hey, Joseph Yaya alikuwa aliwahi simama hapa akasema mimi keyboard nitanunua, sijai kuwa nafikiri shati. Sasa sisi watu tunasubiri, hakuna tuioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ulishaahidi nini mbele za Mungu umekuwa kikwazo kwenye kanisa? Maana sasa hata tukiangalia umri wako tunakuogopa kukupelekesha. Bwana asifiwe. Unabakia tu kutuumiza moyoni, hatuwezi kukupiga, hatuwezi kukulazimishia maamuzi, lakini sisi tunaweza tukamwachia Mungu. Lakini baada ya kupata vile vitu, njia zako za mapato, nenda kalipe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sije ukaingia mwaka mwingine na madeni. Hakikisha unakusanya mwaka huu ni uende nitayalipaje?
Vizuri.
Nitayalipa. Ukivuna mahindi uza gunia moja, lipa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nitayalipaje? Kuna njia za kuyalipa. Kishapata viazi vyako gunia tatu, lile ni moja, anza kupiga hesabu ya nini?
Madeni.
Madeni. Wakorintho wa pili sura ya 3. Wakorintho wa pili sura ya 3, sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 6. Wakorintho wa pili
Sura ya
sura yake ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 6. Mtu anaweza kunisomea.
Wakorintho wa pili 6 mstari wa 3 inasema, tusiwe vikwazo wa namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika mishida, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, 6, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki.
Ndio. Ni hapo tu.
7.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hapa mwanga ni kidogo, lakini nitajitahidi na mimi nitasoma. Tusiwe kwazo la namna ili utumishi wetu usifanyeje?
Yoyote. Usilaumiwe.
Watu viongozi
Usilaumiwe.
Na wenyewe viongozi wa kesho, ili utumishi wako usilaumiwe, usiwe kwazo katika kitu chochote. Unaonaje kama ukitufelisha kuwezeka hii laini yote imebaki na ulituahidi kutoka hapa mpaka hapa mabati 20 na hutaki kuyaleta, na sisi hapo tulishatoka. Unaonaje?
Kikwazo.
Haujawa kwazo? Utumishi wako haujalaumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo anasema tusiwe kwazo na tuwe wazima katika elimu, Roho Mtakatifu na upendo usio na unafiki. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anajua upendo wenye unafiki? Ha? Yaani mtu unaonekana mko wote ni viongozi wote, lakini ndani ya viongozi kuna mtu mwingine alitaki viongozi fulani, lakini anajionyesha anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mnacheka wote, ile aliyosema Rozi pamoja na ni muhali, tunakula pamoja, tunasali pamoja. Bwana asifiwe kwa sana. Kumbe ulitaki bwana ni mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mara moja umejaribu kusali life au litolewe kwenye uongozi, lakini ukikutana nao unalipenda bana, unazungumza nao, lakini upendo wako ni wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo usiokuwa na unafiki. Kwa hiyo ili uwe kiongozi mzuri, lazima uhakikishe unafanyaje? Unalipa madeni ili utumishi wako usije kuwa na kikwazo.
Lawama.
Madeni husababisha aliyekukopa kuwa mzigo na kumlemea uliyemkopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namba 3, deni husababisha aliyekopa kuwa mzigo, unakuwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 8. Hiyo andika. Naona muda unaniacha, hatutasoma vitu vyote. Madeni husababisha umaskini.
Wathesalonike ngapi?
Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Hatutasoma. Madeni husababisha umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati unapokuwa na madeni na wakati umeshindwa kuyalipa, na mtu akiamua kuchukua hatua za kiserikali na akaamua kuja kufuata sheria, unajua akija kukufilisi ni sawa eti. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilileta ng'ombe yangu kwako unitunzie, umeiuza. Bwana asifiwe. Ninaitaka sasa, na wewe ulishaiuza, nitakuachia.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mchezo nimeona umekuwa pakulia sana. Unaona sasa kwa malango nimekaa sio vizuri, ngoja nimpelekee jirani anitunzie ng'ombe zangu. Mnahitaji kwa Kikurya kuzipeleka ng'ombe kwa jirani kusagani.
Kumusagaria.
Eh. Alafu hiyo huko ulikozipeleka zikinenepa linaziuza, alafu nakwambia ilikufa. Ah, ilikufaje? Ilikufa. Ngozi iko wapi? Hata ngozi tulizika. Wakati naugua mbona sikupata taarifa za ugonjwa? Ah, mimi sikuelewi. Nataka ng'ombe wangu. Sasa kama nikimtaka yule, nikitaka mali yangu, nikaona wewe ni kichwa ngumu, nitaenda kwenye sheria. Nikienda kwenye sheria ikathibitika kweli na kudai, lazima tutakufilisi. Juzi nilikuwa Migori nikakuta mabati kama haya. Mabati kama haya yanauzwa shilingi 400, 480. Isipokuwa ilikuwa na matundu. Wameenda kwenye mji wa mtu aliyekuwa na madeni, wameng'oa nyumba nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumba nzima wameng'oa mpaka milango inauzwa shilingi 1,800, madirisha shilingi 1,000 kama hiyo. Kwa sababu ya nini?
Madeni.
Deni.
Unakopa shilingi 50,000. Kwanza huna uwezo wa kupata 50,000, umezichukua zote. Siku ya kwanza uko moto moto, mnaulizana tu, tununue G24 ama 31 TV, uko na shida na TV, si hela imekuja kuirudisha sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuirudisha hiyo 50,000 ambayo huna uwezo wa kuipata na umeikopa ili ule. Siku hiyo nyama zinapishana tu ndani, umenunua mguu la mbuzi umefunga juu, unakuwa unakata tu. Subiria uje uingie kwenye madeni. Kopa pesa ukiwa na malengo ya kwamba pesa ninazichukua na zitazalishwa na nitazirudisha. Usichukue pesa ya mtu alafu unatumia yote, utairudishaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wanakuwa masikini kwa sababu ya madeni. Kazi yao ni kuhamisha deni. Huyu kanisumbua sana, ngoja niende kwa mzee wa kanisa. Unaweza kuwa na 2,000 hapo, nitakarudisha Jumamosi. Ninampa, anaenda kulipa kwa huyu. Sasa ni maisha gani unafanya? Unapunguza ile deni la mwaka, maana limekusumbua. Sasa unaenda nimepata, asante Mungu akubariki. Mimi naanza tena kukudai. Unatajirika lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uhakikishe haujiingizi kwenye madeni pasipo sababu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajiingiza tu kwenye deni, kisa hata kieleweki. Mimi waga sipendagi mifuko yangu ikae bila hela. Kwa hiyo ngoja nikope hata 5,000 ya kukaa mfukoni. Halafu Bwana asifiwe. Mnaenda kwenye vikundi, mnadanganywa eti hivi vikundi. Kuna vikundi, kuna watu waliniambia hapa juzi juzi, wakaniambia kuna kikundi cha mafundi tunatakiwa tuwe tunakutana Jumapili, wanakutana hapo shuleni hapo Kitomani. Eti tutakuwa tunakutana mafundi, tunakaa kuzungumza mambo yetu, na kwenye huo mzunguko tunamchezea mtu mmoja anachukua pesa. Wakanisumbua, nikamwambia mmejidanganya, siwezi kujiingiza kwenye stress mimi naona. Yaani mimi niwe nakaa kila Jumapili, hata kama tuna kikao cha kamati, eti ukichelewa saa 8 kamili unatoa 20. Yaani nijiingize kwenye matatizo mimi naona. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi mniache. Mimi ufundi wangu ni wangu mwenyewe, kama nikiugua Mungu atafanyaje? Maana sasa watu wanawadanganya, mnaingia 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 mnaingia, mambo yakiwa vizuri mnaanza sitting allowance, mara tunywe soda, sijui nini nini. Mwisho wa siku unashangaa mtu alienda Nairobi na hela zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa unaangalia masuala ya kuchukua deni ama kujiingiza ndani ya deni kwa kuahidi kwamba mimi nitafanya hiki, uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa hatuwezi kukufilisi kwa sababu uliahidi ukaacha kutoa, lakini Mungu atakufilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema hawi radhi na mpumbavu, yaani kutokuwa radhi ni kwamba humuonei huruma. Sijui tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwi radhi na mpumbavu, ni aheri usitoe kuliko kutoa usitoe. Unatoa ahadi na uiondoe, na ukiiweka nadhiri usikawie kuiondoa, ukijifikiria tu eti nitaangalia angalia. Kwani Mungu ni shemeji yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata shemeji yako mwenyewe ukimdanganya vizuri anakasirika, anasema ni shemeji ni tapeli, ni ahidi hata. Wafalme wa Pili sura ya 4 hiyo hiyo mstari wa kwanza taandika hapo.
Sura ya 4 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Namba 5. Madeni husababisha vita, kupigana, matusi na kelele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madeni husababisha nini? Nikikudai vizuri kama unilipi kweli nainua vita. Hata ukisema sijaokoka vizuri ndugu yangu, ndio utajua sijaokoka vizuri au nimeokoka. Hela yangu. Umekuja unalia asubuhi, umenitoa ndani, hata sijanawa. Nimekupa shilingi 20,000, imekuwa yako. Hapana. Vita ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hajaokoka vizuri. Wanasema samehe mara 70, huwa kuna vya kusamehe sio hela. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi hata yale mafundisho yake nitakuwa simsikilizi. Amenipelekesha sana. Acha kunisikiliza ile yangu utanipa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo madeni yanasababisha kelele, mapigano na matusi. Mnatukanana kabisa. Mshenzi kabisa. Oh, hujaokoka hata kama sijaokoka vizuri. Wewe nipelekeshe hivyo, nataka hela yangu. Usinisumbue. Mbwa wewe, hata fanya unalotaka. Nini nini? Sasa unaona hali ni ngumu. Mtoto alikuwa amelazwa juzi, alafu na unakuja unanieleza mambo kama hayo. Nakwambia hivi, hata kama amelazwa, hela yangu haikulazwa. Unaona hayo madeni yalivyoleta shida. Kwa hiyo madhara yako makubwa sana kwenye madeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acheni kujiingiza kwenye madeni. Acheni kujiingiza Oh, mimi sasa hata nilisikia vizuri, leo ndio amefundisha vizuri.
Madeni.
Sitaahidi kabisa kanisani. Ah, sio hivyo. Nikiahidi afu nisitoe inakuwa naonekana nitapeli. Fanya nadhiri na Mungu, Mungu atakubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu jidhihirisha ndani ya nadhiri. Wakati Hana ameomba ameomba mpaka akawa kama chizi, alikumbuka neno moja madhabahuni, akamwambia Bwana, ikiwa tu utanipa mtoto huyo atakuwa wa na Mungu akajidhihirisha madhabahuni, akampa Samueli. Bwana asifiwe.
Amina.
Naye akamkabidhi hivyo hivyo sawa sawa na nadhiri. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa una maisha magumu, una elimu, huna kazi, na unaamua kufanya nadhiri na Mungu kwamba Mungu, ikiwa nitaandikwa kazi, naomba Mungu nisikie vizuri, kama nitaandikwa kazi, nitahakikisha kanisa litakuwa kwenye hali kama hii, nitalibadilisha na nitafanya nini. Mungu anaangalia nia ya moyo, anakupa kazi na ile. Sasa tayari umeshasahau. Sasa hivi sasa umegeuka ni watu wanakiona cha moto, makofia nini, unapita tu watu unawafanyia. Usisahau kwamba ni Bwana amekufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amekufanikisha, umesahau. Ukija kuangalia hela zako, niliahidi drum set, drum 80,000, 80, 80. Ah, ilikuwa ni bahati yangu. Ilikuwa ni bahati yako. Subiri Bwana aje akushughulikie uone. Luka sura ya 18 mstari wa 28. Ya, hata ni mengi mno, muda wenyewe umeshaniacha kwa sababu tumeanza tumechelewa. Acha tuishie kwenye hiyo namba 5 ili Jumapili tutaendelea tusome hiyo Mathayo sura ya 18 mstari wa 28. Wale mnaoandika, nilikuwa nimesema Luka, Mathayo.
Mathayo.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 28.
Mstari wa 28 inasema
18 28.
Inasema mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Niendelee.
Ah, si umesikia vizuri hapo? Yule mtumwa alipomuona yule aliyekuwa anamdai alimkamata akamkaba nini?
Koo.
Biblia na yenyewe ina maneno. Kwa hiyo tunapowafundisha masuala ya maneno, nikija nimetoa macho kwako unielewe, hata maandiko yameniruhusu. Yangu naitaka naitaka. Kama nyinyi wanakwaya ile hela imewashinda, nikabidhini mimi niwaletee. 3,000, nisivyo sijui 3,000. Eti uniachie nimefungwa siku ni nikifunguliwa, unafunguliwa, tunataka hela. Utafunguliwa hela yetu tunayo hapa. Bwana asifiwe. Nitapasoma mwenyewe nikiwa naondoka, muda umeshaniacha. Tutaweka taa, maana sasa hivi hapa mimi sioni. Mstari wa 28 unasema, 28 inasema, mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo. Hapa unasikia? Kushika koo ni hapa, leta hela.
Dinari 100, wewe unadhani ni mchezo? Dinari 100 ni shilingi ngapi kwa sasa hivi hapa Kenya? Si ni karibia unanunua Probox. Beta. Kwa hiyo madeni husababisha ugomvi, matusi, kutokuelewana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ambao mwandiki kazi ni kweli. Niliwaambia siku moja ambao hamna uwezo wa kununua vijitabu vidogo niwaletee, mkaniona kama sanamu. Lakini maisha yenu yakiharibika ni juu yenu. Bwana asifiwe. Ama kama mna uwezo wa kutunza kichwani ni nyinyi wenyewe. Vitu kama hivi unajua, wakati ukiwa na madeni vizuri, kaa ndani alafu anza kupitia hizi notes, unaanza kuangalia. Tuliwahi fundishwa madeni, siingii kwenye deni hata kama nakufa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuwahi tu Jumapili, somo ni refu na litakusaidia. Mungu awabariki.
Amen.